Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yap, kama kawaida kumezidi kukucha katika mbio za usajili Ligi Kuu Tanzania Bara na timu nyingi za Afrika na duniani kwa ujumla, na taarifa tulizonazo kutoka katika mitandao ya kijamii mbalimbali na mitandao mingi ya klabu nyingi duniani ni kwamba soka la Tanzania linaelekea kupata neema, kwani nahodha wa timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, huyu tunamzungumzia John Bocco, mzee mzima ambaye anazidi kuzeeka na kiwango chake, na ni mchezaji pekee Tanzania ambaye anazidi kucheza kwa mafanikio makubwa licha ya kwamba umri unaenda, lakini kwa nafasi yake alionayo yeye kama mshambuliaji, wengi walitarajia kwamba atazidi kuslow kadri siku zinavyoenda, lakini cha ajabu ni kwamba John Bocco Adebayor amezidi kujikusanyia nguvu za kutosha na kuonekana kama ni kinda anayeanza mpira, kwani kila siku John Bocco amezidi kusumbua ngome za wapinzani na inaonekana kabisa kwamba uwepo wa John Bocco katika kila Simba inapocheza au timu yoyote ya taifa inapocheza ni kwamba timu imeonyesha kuwa na uhai mkubwa kuliko anapokuwa hayupo. Hii imejidhihirisha hata mafanikio makubwa ambayo Taifa Stars imeyapata, yani kuelekea AFCON 2019 Misri, baada ya miaka 39 ambayo haijawahi cheza AFCON toka kipindi hicho ambacho hata hawa kina John Bocco inawezekana walikuwa bado hawajazaliwa. Leo hii John Bocco Adebayor akiongozana na wachezaji wengi wa Taifa Stars, lakini kwa mbinu zake na nguvu zake kubwa zilizomfanikisha kuisaidia Taifa Stars kufika hatua ilipofikia leo. Naam, kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tangu zamani wanavumbua TV tulishaangalia mitandao ya kijamii ya timu mbalimbali Ulaya, na timu ambazo zilionyesha zinamnyatia sana John Bocco Adebayor, ilionekana kabisa Galatasaray ya Uturuki ilizidi kuwa namba moja katika kung'ang'ania saini ya mshambuliaji huyo wa timu ya taifa Tanzania na Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, baada ya kuonekana kuna mbio za timu nyingi kunyatia saini ya John Bocco Adebayor, timu kama Sevilla FC zimechanganywa na kiwango cha John Bocco Adebayor. Pia Galatasaray imezidi kuongeza nguvu